Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 6 mwezi ni wa 3, mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida, mezani kabisa naanza kufungua kurasa na ile gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mbowe abadili upepo wa siasa. Mbowe abadili upepo wa siasa. Hivyo ni kitendo cha viongozi hawa kukutana na kinatoa ishara kuwa wanahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano ili Tanzania iwe na amani na mazungumzo na wenyewe. Okay, tukiona katika habari picha hapo, huyo ni Mbowe akiwa na Rais Samia Suluhu Hassan kule Ikulu jijini Dodoma. Okay, ngeza kwa Mwananchi. Katika habari kuu hapa inasema kwamba Samia azipa benki fursa kilimo cha umwagiliaji. Huyo ni Samia Suluhu Hassan azipa benki fursa kilimo cha umwagiliaji. Hapa inasema kwamba tahadhari mpya homa ya manjano. Hiyo ni tahadhari mpya homa ya manjano ambayo imeanza kutokea kule Kenya. Sasa kwa hiyo imetoa tahadhari ambapo inaweza ikatokea na ikaathiri hata nchi za jirani. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika habari picha hapa inatujuza kwamba hiyo ni show na mabao. Mayele mpole, kazi ipo, Minziro ala kiapo. Okay, hiyo ni Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Wanasema wapo vizuri au ni Geita Gold na Geita Gold versus Dar es Salaam Yanga African, ambayo game itapigwa siku hii ya leo ya Jumapili katika viwanja vya CCM Kirumba. Okay, bila kusahau kule Watford vs Arsenal katika Premier League leo Jumapili, ambayo game itapigwa saa 11 jioni katika viwanja vya Viklad RD. Okay. Hapa nasema kwamba Man Derby namba zina ngopi. Okay, katika La Liga leo Jumapili ni Elche vs Barcelona. Okay, Elche vs Barcelona ambayo game itapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Varelo. Okay, naam, hiyo ni tetesi za mastaa majuu. Mezani na kutoka gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo siku ya Jumapili kabisa hii, katika kurasa zake za mbele hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Samia ataka benki zitafute fursa nje. Okay, hiyo ni Rais Samia ataka benki zitafute fursa nje. Bila kusahau miradi kichefuchefu ya maji yatoweka mwaka mmoja kwa Samia. Okay, hiyo ni miradi kichefuchefu ya maji yatoweka mwaka mmoja wa Samia. Okay, inapendeza. Huku nako CCM yatoa neno Samia akiteta na Mbowe Ikulu. Okay, hiyo ni CCM yatoa neno Rais Samia akiteta na huyo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe Ikulu. Habari Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Diamond atoa ngoma mpya. Ni ipi? Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Huko nako anasema kwamba Yanga Geita Gold vita. Okay, hiyo ni Yanga versus Geita Gold ni vita. Okay, hapa anasema kwamba Pablo afurahishwa na wachezaji ni vipi? Okay, ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kuweza kwa Nipashe kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kwa kutupasha kwamba walichoteta Samia Mbowe Ikulu usiku. CCM yatoa kauli yapongeza ujasiri kwenda kuzungumza naye. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Walichoteta Samia na Mbowe Ikulu usiku. Okay, naam. Hapa sema kwamba benki za pewa rungu viwanja vya ubalozi. Okay, hiyo ni benki za pewa Rungu viwanja vya ubalozi. Huko nako Dr. Mwinyi awahimiza wawekezaji uchumi blue. Okay, huyu ni Dr. Mwinyi. Nipashe tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo inatupasha kwamba Pep Guardiola ajipanga upya kuivaa Manchester United. Okay, huko nako Tanzania Botswana ni vita. Hiyo ni Tanzania versus Botswana, hiyo ni vita. Huko nako Yanga kazini, Simba ya tisha, huku Minziro akiwatahadharisha vinara hao wa ligi kuu kwa kusema nini? Ukizama ndani gazeti lako hili hili la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kutoka gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo katika habari kuu linazungumza kwamba sekta imara ya kibenki ukuza uchumi, Samia asema, aeleza umuhimu wa sekta hiyo katika kupambana na umaskini na kuinua sekta binafsi. Pia wajasiriamali wadogo wakiwemo mama lishe, waendesha bodaboda na wamachinga ni sehemu ya wananchi wanaonufaika na mikopo inayotolewa na benki nchini. BOT nayo imetangaza jumla ya trilioni 1 kwa lengo la kuzikopesha benki nchini zingine mitaji na kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo kukua. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako CDF wasamee vijana 853 waliosimamishwa JKT. Okay, hiyo ni CDF na wasamee vijana 853 waliosimamishwa JKT. Habari Leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Simba wamuandalia zawadi Mayele. Okay, katika habari picha hapo nasema Simba wamuandalia zawadi Mayele. Ni ipi yetu ni macho katika michezo na burudani. Tuone hawa watani wa jadi wanajimwambafai vipi. Mzalendo ndio gazeti lako ambao liko nao mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba General Mabweo awatangazia msamaha vijana 853 wa JKT. Okay, huku nako Rais Samia ataka haki kuheshimiana, ni baada ya kuridhia na kufanya mazungumzo na Mbowe Ikulu jijini Dar es Salaam, na ni muda mfupi baada ya kiongozi huyo wa upinzani kufutiwa mashtaka na DPP, hivyo ataka wajenge taifa moja. Mbowe asema wako tayari kusaidia serikali ifanikishe malengo yake kutumikia wananchi, ahidi kufanya siasa za kistaarabu. Okay, katika habari picha hapa tukimwona huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mwenyekiti wa Chadema, huyo ni Freeman Mbowe, Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Hivyo hapa katika habari picha tukiona hawa viongozi wa kisiasa. Mzalendo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, atuuza kwamba msimamo, Yanga inaongoza ligi kuu ikiwa na pointi 42 baada ya kushuka dimbani mara ngapi? Ukizama ndani pia utapata taarifa kiundani zaidi. Ukunako Geita Gold versus Yanga hapatoshi leo. Yondani Nyoso kumvaa Mayele, Aucho D Juma Ntibayonkiza out. Okay, naam, hapa katika habari picha. Okay, kunasema kwamba mezani na kuweka gazeti lako hili la Sunday News. Sunday News kurasa zake za mbele kabisa hapa inajuza kwamba government periodics emergence. Okay, naam, hapa inasema kwamba tugeuza nyuma Sunday News upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Simba hard for pride despair. Okay, naam, hapa inasema kwamba mezani na kuweza pia gazeti la The Citizen. The Citizen katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba political hearing, hiyo ni kwamba katika recent meeting between the president and the top leaders of the opposition signs changing tides in Tanzania politics are fired to pundits are for device on starting the new of hope. Okay, naam, Hapa inasema kwamba the grand plan for agriculture sectors. Okay, ndugu mpenzi wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nikuta siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa tarehe ni 6 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.